To come to Tanzania. 15 years ago, he asked me to come to Tanzania in a cruise, and I didn't want to come in a cruise. And 15 years after, he convinced me, convincing my sister to come with us.
Is that true, bro?
Absolutely. And I push it very hard for this thing to happen.
And I'm glad he did. I'm glad he did.
Aprili 25 mwaka 2024, kwa mara nyingine tupo ndani ya kisiwa hiki cha Sinda ndani ya jiji la Dar es Salaam ambacho kiusimamizi kipo chini ya Taasisi ya Hifadhi za Bahari na Maeneo Tengefu au kwa kimombo Marine Parks and Reserves. Ni meli kubwa hii ya watalii ijulikanayo kwa jina la Silver Clouds ikitia nanga hapa kwa mara nyingine tena, huku imesheheni idadi kubwa ya watalii zaidi ya 200. Lao ni moja tu.
This island is very beautiful and I'm getting ready to go snorkeling in few minutes. Please come to Sinda Island and enjoy this unique beauty that you have here.
Make it in Portuguese because in Brazil nobody speaks English.
Okay. Queria convidar a todos os brasileiros que pudessem vir aqui para essa parte do mundo, que venham.
With your permission, please.
Ok.
May I talk to your wife?
Absolutely, yeah. Please go ahead.
I just loved it. I loved the baobab and just staying here in this weather like it is, it's just marvelous.
Pengine haya ni matokeo ya moja kwa moja ya filamu ya The Royal Tour Tanzania iliyofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuitangaza ardhi ya Tanzania huku na kule.
Inaonekana sasa tumeanza kutambulika na wanavutiwa na haya maeneo yetu yaliyokuwepo hapa, maeneo ambayo tuna bichi nzuri, kuna fukwe nzuri ambayo mtu anaweza kuogelea na matumbawe yaliyokuwepo. Kwa hiyo hii yote ni jitihada za hifadhi za bahari na maeneo tengefu, lakini vile vile jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu kutokana na ile Royal Tour yake. Kwa hiyo tunazidi kuona meli tofauti zinaendelea kuja katika maeneo yetu na kuja kujionea vivutio ambavyo vinapatikana katika visiwa vyetu hivi vya Sinda na maeneo mengine yaliyokuwepo hapa Tanzania.
Mimi naitwa Dr. Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa biashara na uwekezaji. Na hapa ni Sinda ndani ya jiji la Dar es Salaam, na hii ni Kadoshi TV.